Method Steven Nestori. Ni mzaliwa wa Bukoba Mwaya. Mimi ndo yani, baada ya ule mtoto wa kwanza wa kiume nilimkuta naye, baadaye ndo nikaishi naye, nilikuwa naishi naye Kawe. Nikakaa naye kama miaka 4 hivi ndo tukapata huyu mtoto. Baada ya mtoto tukawa tumetengana sasa, kwa akawa anaishi kwake Goba hapo, kaishi hapo, lakini huduma na nini kila kitu, mambo ya shule, mimi nilikuwa naishi naye mtoto Kawe kule mpaka akamaliza darasa la saba, kasomea mambo ya housekeeping, kamaliza, akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo baadaye mimi ndo katoka Kawe nikahamia Madale. Basi tukawa tunaenda tu hivyo hivyo kimaisha hayo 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 hayo, tunasaidiana na mwanangu hivyo hivyo, kinalotokea tunapigiana simu. Basi ndo jana juzi niko nyumbani ndo naletewa hizo taarifa kwamba bwana huyo mtu alikuwa anaishi naye, sio kwamba alikuwa anaishi naye, yani hiyo nilipata taarifa baada ya kama miezi 2 hivi. Akasema bwana, nimepata mtu naishi naye. Unaishi naye vipi, mmefikishana wapi mpaka kufika hapo? Akasema bwana baba, tutakuja. Kuna mtu kanitolea barua. Kaambia hiyo barua basi ilete. Kaleta hiyo barua, alikuwa ameweka sio 20,000. Kaniletea mjomba wake. Tukakubaliana, tukasoma, tukachukua ile hela. Kaambia mjomba wake basi fanya nini? Fuatilia. Ujue kinachoendelea ni nini. Basi ndio nimekaa kama imepita kama miezi 2 nadhani. Ndio juzi kuja kuletea hiyo taarifa, bwana mtu aliyekuwa anaishi naye wamekatana mapanga huko, mwanao kafa. Ndio kukimbia kuja hapa kuangalia hiyo habari.
Tena huyu ambaye pia alileta barua, maana naambiwa kwamba alishawahi kuolewa, ni kweli?
Alishawahi kuolewa lakini walivyoana, unajua mimi ni Roma, yeye huyu aliyemleta sio alikuwa Muislamu. Sasa nikamwambia mama Muislamu sitaki, kwa nini usitafute Mroma mwenzio? Sasa huko na huko wenyewe walivyofanya wakafanya yao. Kwa hiyo mimi sikushiriki wala nini. Wakawa wameoana, ndio huyo mtoto wa kwanza sasa. Huyo bwana ndo alioana naye huyo mtoto wa kwanza. Basi wakaendelea, baadaye nikasikia ushaachana. Ndo akampata mwingine sasa, huyo mtoto wa pili. Ndo akawa naishi naye sasa. Wameishi, baadaye huyo mwenye mtoto sasa wa pili akamwambia baba, yule bwana tumefanya nini? Tumeachana nini? Oh, tumegombana kila mtu kivyake. Ah, sawa. Ndio kukumbana na huyu sasa aliyekuja kumletea balaa.
Margaret Emmanuel ni mdogo wake Penina. Akitoka Penina ndo naingia mimi. Tulikuwa watatu, tukabaki wawili. Dadangu ndo ameshatangulia, nimebaki peke yangu. Jumatano nilikuwa naye. Tumekaa sana, nilikuwa na safari ya kwenda Kawe. Nikaenda Kawe, akaniambia nataka mchukue mtoto maana na mtoto mdogo. Mlete hapa nje kucheza naye, then baadaye utaenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikafika Kawe mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo nikashindwa kurudi tena. Maana simu yangu ilikuwa imepotea. Mida kama ya saa 11 msichana wake Fina akatuma message kwenye namba ya mume wangu. Damage nipigie kuna matatizo. Nikampigia, kumpigia akasema da Penina amekatwa mapanga na Shem Jose. Ikabidi sisi tutoke hapo haraka sana tukaenda paka pale. Kufika pale sikubahatika kuingia. Polisi wakaniambia wewe ni nani? Kama mimi ni mdogo wake. Sikubahatika kuingia. Nikauliza ni mzima? Akasema hatujajua. Baadaye nikamwambia dadangu amefariki dunia. Asante.
Na je, huyu shemeji yako ushawahi kusikia japo dada yako akuelezea kwamba ana hasira za namna hiyo, huwa anakasirika, kashawahi kumpiga labda nyuma ya hapo mpaka kupelekea kutumia silaha kumtoa uhai wake?
Ndio kashawahi kumpiga. Kashawahi kumpiga mara moja. Dapena alikuwa kabisa hamtaki tena. Kwa kweli akasha kumpiga. Ina maana hii ni alimpiga mpaka akamuumiza maeneo ya usoni. Ila akaongea akayamaliza. Kwa hiyo hapa ni mara ya pili ndo kamtoa uhai wake wote. Ina maana yani sijui hata nisemaje.
Asante.
Na kwa kiasi gani tuseme dada yako Penina alikuwa na mchango na wewe kwa kiasi gani? Yaani unaweza ukafafanua ni kwa namna ipi Jose amekukatili uwepo wa dada yako?
Jose. Maana yule ndo mama yangu, ndo baba yangu, ndo msaidizi wangu, yani ndo kila kitu cha, yani ndo kila kitu. Ndo yule pale, yani kila kitu. Tuliachwa wadogo ametulea sisi. Yani sina cha kusema. Zaidi Jose,